Naam, ni matumaini yangu mubuheri wa afya na Jalali amewajalia siha njema wakati huu ambapo tunakutana tena kwa kipindi chetu cha Kiswahili. Na katika kipindi chetu cha leo ningependa tukaweze kuangazia umuhimu wa jalada la tamthilia Wema Hauozi gredi ya 8. Na nitaanza kwa kufafanua maana ya jalada. Na tunapata kwamba jalada ni karatasi ngumu inayofunika kitabu ambapo jina la kitabu, picha na jina la mwandishi na shirika la uchapishaji huandikwa. Na jinsi unavyoona hapo kando katika picha ambayo nimeweka hapo ya tamthilia ya Wema Hauozi, utaweza kuona haya mambo ambayo nimezungumzia. Tunayo jina la kitabu ambalo ni Wema Hauozi. Tunayo pale picha ya binadamu ambayo inajumuisha rangi tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunaangazia. Pia tunalo jina la mwandishi ambalo ukitazama vizuri utaona ni Timothy M. Arege. Tunalo shirika la uchapishaji ambalo ni KICD, samahani, shirika la uchapishaji ambalo ni Access Publisher, na kisha mwisho tunayo taasisi iliyoidhinisha hii tamthilia ambayo ni Kenya Institute of Curriculum Development. Kwa hivyo haya mambo yote ambayo tumezungumzia yamejumuishwa katika karatasi gumu ambalo tunarejelea kuwa jalada. Na katika jalada tunaangazia linajumuisha ujumbe ufuatao. Kwanza tunapata kwamba ujumbe katika jalada la Wema Hauozi ni jina la kitabu ambalo ni Wema Hauozi. Pili, tuna jina la mwandishi ambalo ni Timothy M. Arege. Tatu, tunapata shirika la uchapishaji ambalo nimeshaangazia ni Access Publisher. Nne, tunayo taasisi iliyokiidhinisha kitabu chenyewe ambayo ni Kenya Institute of Curriculum Development. Na mwisho tunayo picha ambayo inajumuisha rangi zifuatazo. Na rangi ya kwanza katika picha ambayo imo katika jalada hili tunapata ni picha ya manjano. Na ino picha ya manjano katika tamthilia inaashiria matumaini ambayo wahusika wanayo. Pili, tunapata rangi ya kijani. Hii ni rangi ambayo inaonyesha mazingira kuwa na rutuba. Kumbuka katika onyesho fulani pale tunapata Bi Buba na Mishi wakizungumzia kuhusu hali ya mashamba kujikunja, na licha ya mashamba kujikunja yanayo rutuba, ila hawana utaalamu wa kuhakikisha wanazalisha chakula ambacho kinaweza kuwakimu. Tatu, tunayo rangi nyeusi, na rangi nyeusi katika jalada hili inaashiria maovu katika tamthilia. Na nikiguzia tu kwa kiduchu maovu, baadhi ya maovu ambayo tunaangazia ni maovu ya uongozi mbaya, tunao ufisadi. Mwisho tunao rangi nyekundu, na hii ni rangi ambayo inaashiria changamoto au shida wanazopitia wahusika. Tunapata kwamba changamoto mojawapo ambayo inadhihirika na hii rangi nyekundu ni kwamba Mabula anaachishwa kazi baada ya kufichua uovu ambao unaendelea katika mashirika ya kiserikali. Na pia tunapata kwamba pale nyumbani familia ya Mabula inapitia changamoto ya ukosefu wa chakula. Kwa hivyo hii rangi nyekundu katika picha hii ndiyo inadhihirisha shida au changamoto ambazo wahusika katika tamthilia hii wanazipitia. Na iwapo utakumbana na swali ambalo linakuhitaji ukaweze kutoa umuhimu wa jalada, natumai sasa utakuwa na uwezo wa kuweza kutoa hoja ambazo nimeangazia hapa kuwa mojawapo ya umuhimu wa jalada hili la tamthilia lengwa ya Wema Hauozi gredi ya 8.
Asanteni na maanani akaweze kuwajalia mema. Iwapo hujajiunga nami, wacha ukaweze kusubscribe na Mungu atakuonekania.